Ndio waweza kuona maisha yako, watamani kimungu kiingie pale, uingie katika raha ya mema, lakini washangaa baraka zile watu wanasema huzipata, maana unahesabiwa mfu, maana umejaa uchungu na jirani yako, huna amani
That's why you can see your life. You decide the godly way to come here and get to the rest of good things, but you're surprised. The blessings people announce, because you're counted to be dead, because you're full of bitterness to your neighbor. You don't have peace, okay, towards your neighbor.
na jirani yako. Jirani yako wa kwanza ni baba na mama, mke na mume, na jirani yako wa mtaani, kanisani.
Your first neighbor is your father and your mother, your wife and your husband, and your neighbor in the village, in church.
Basi unapokaa katika hali hiyo, basi unahesabiwa wewe ni mfu.
So whenever you stay in that state, so you are counted to be dead.
Unakaa katika tabia za mwilini, uchungu, hasira, you are dead.
You stay in the carnal habit, bitterness, anger, umekufa.
Uko hai, unaitishaje mema kwa Mungu?
You are no longer alive. How do you call upon good things from God?
Ndio waweza kuona maneno madogo madogo tunayoombea hatutoki kwayo, maana Mungu amefunga sikio lake.
That's why you can see we are praying for minor things. Nothing is happening. Because God has shut his ear.
Ndio atakana mtafute utakatifu kwa hayo yote.
That's why you ought to seek holiness in all this.
Haleluya.